Welcome to my YouTube channel. Mr. Kuni, nitajuaje mwanaume ako na kuni ndogo? Mr. Kuni, umeongelelea kuhusu wanawake, ukitaka kujua ako na kuma kubwa. Nitajuaje huyu mwanaume ambaye ninaenda kumeet ama huyu mwanaume ambaye ninataka ako na kuni ndogo? My sister, hii ni yako leo, au sio? Kabla niendelee, nitakusihi tafadhali uweze kufinya hiyo notification bell na usubscribe na ulike the video, kwani like ni kitu ya kunyima mtu, Like ni kitu ya kunyima mtu. Finya like kabla uendelee, subscribe, Finya hiyo notification bell ndio nikiupload another video unakuwa among us the first people to be notified. Mwah, au sio? Jairus Robert is my YouTube channel name. Just in case you are wondering huyu ni nani, channel ya umse anaitwaje, lakini mimi ndio Mr. Kuni the Night Nurse. Yes. Ukiona haya mambo ama ukiona hizi dalili kwa mwanaume, jua kuna uwezekano mkubwa sana huyu mwanaume kuni yake ni ndogo. Sign number 1, ako na wivu. Ako na wivu, mmetongozana, mmekatiana ama amekutongoza, umeingia box na hamujawahi chapana kuni, lakini hataki kukuona na mwanaume mwingine sababu anafikiria kuwa utaenda upigwe kuni na huyu mwanaume, na huyu mwanaume labda ako na kuni kubwa kumshinda. Sasa siku ile atakupiga kuni utamdharau. Insecurity. Hataki kukuona na mwanaume mwingine, yani ni uwivu na insecurity. Hana ile self confidence. Umeelewa? Number 2, mwanaume anang'ara. Yani mwanaume anajipigisha luku, anapiga luku kushinda hata mwanamke. Anapiga marashi, anapiga luku zingine kali kali. Kuna uwezekano mkubwa huyu mwanaume kuni yake ni ndogo. Number 3, tanning. Go and find out what tanning is. Number 4, anaweka hair gel. Hair gel. Number 4, number 5. Jamaa ako na mipango za gym ovyo ovyo, yani ridiculous gym time schedule. Jamaa ni gym tu, gym, gym, bila hata mpangilio, yeye ni gym tu, gym. Yani anafikiria ile gym itamsababisha kuni yake kukua kubwa. Number 6, ukiona mwanaume ambaye amevaa tight pants, mwanaume ambaye amevaa jeans zimemshika, mwanaume amevaa longi imemshika kana kwamba yeye ni mwanamke, chances are very high huu mwanaume kuni yake ni ndogo. Sababu mwanaume umevaa tight pants imekaza mpaka huku juu, we usikii uchungu, usikii uko uncomfortable. Kama mwanaume amevaa hivyo na ako very comfortable, kuni yake ni ndogo definitely. Number 7, ananyoa malaika. Ananyoa nywele za mikono ndio zinaitwa malaika yani? Ananyoa kwa kifua, ananyoa miguu, mgongo, zote anazitoa. Huyu mwanaume ana self confidence, yani anajaribu kujicompare na mwanamke. Number 8, hapendi wanawake. Tena tunarudi hapo kwa self confidence. Hapendi kushirikiana na wanawake. Kuna uwezekano mkubwa kwamba amejigeuza yeye kukuwa mwanamke, yani yeye analimwa buti, yani anatombwa mkundu.
Yes. Number 9. Sasa hii najua itagusa wengi kwa njia tofauti, kwa njia mbaya. He spoils women with money, but he doesn't spoil them na kuni yake. Mwanaume ambaye anajiamini na kuni yake, you don't need to seduce a woman na pesa. Mseduce kwa maneno yako na umlime kuni, wacha yeye mwenyewe akuwe anarudi. Huyo ni mwanaume ambaye anajiamini na kuni yake. Lakini yule mwanaume ambaye anabembeleza mwanamke na pesa, hajiamini na kuni yake. Huyo mwanaume chances are anakuspoil na pesa uweze kuchanganyikiwa. Hata ile siku anakulima kuni, you don't feel kuwa unakuwa na ile guilt ati wacha tu nilime kuni. But in the real sense, hujaenjoy hiyo kuni, ulikuwa unaenjoy pesa. Yes. Number 10. Wengine ni maplayers. Yes, wanaume wengine wanakuwa tu players, yani anajaribu kusample all the pussies. Anatembea huku, ana sample hii, ana sample hii, ana sample hii, akijaribu kufikia ile ambayo ataridhika nayo. In the end of the day, ama at the end of the day, umepiga wanawake kuni karibu wote. We ni player na ni one stand, yani ni msee wa one stand. Anachapa kuni kama amesonga mbele, hataki kurudi pale sababu anaweza rudi kwa ule mwanamke na ule mwanamke ndiye atamdharau zaidi. Yes, kujitafutia maji, yani ni anakuwa na majigambo sana vile yeye ni mchezaji, yeye anapiga wanawake kuni. Number 11, kitambi. Kitambi. Ukiona mwanaume ako na kitambi, chances are very high kuni yake ni ndogo, sababu ile kitambi inameza ile kuni. The bigger the stomach, the smaller the kuni. Anakupiga kuni kwa giza. Anapenda kuchapana kuni kwa giza. Baby, uko aje? Uko poa? Sawa, wacha nizime taa nikuje. Anapenda giza sababu anaogopa akitoa kuni kwa mwangaza utamchukulia aje, ama unaweza ukavaa nguo ukaondoka ukaenda, sawa umwache pale na nyege. Sasa ni heri akuchape kuni kwa giza. We usikiange tu kuni imeingia unashangaa huyu mtu ameingiza ama hajaingiza. Unajua kuna wale wanawake ni vichwa ngumu, vichwa maji, atakuuliza babe, umeingiza ama what's happening? Na ukizoea kudinywa kwa giza pia, labda tu jamaa anakudinyanga na dildo na wewe hujui, wewe una enjoy, unasikia utamu, unapiga nduru, unapiga nduru zako zote, kumbe jamaa anakudinya na dildo. Na pia hapendi kuguswa kuni wakati unaona ile yenye umeingia hivi, unataka kuingia hivi dem, alafu dem anakusaidia, anashika kuni, anaingiza. Kuna wanaume hawapendi hiyo, hawapendi kuguswa kuni zao. Ako kwa giza, hataki mguse kuni. Ukipeleka mkono huko anakutoa haraka. Kuna uwezekano mkubwa kuwa unatombwa na dildo. Hey. Number 13. Anachomoa kuni kama amevaa nguo. Yes, anachomoa. Anachomoa, yani anatoa kuni, anatoa kuni hivi na yani anataka kukudinya kama amevaa nguo. Demu ukimuuliza, hey, wacha nione kuni, anachomoa kwa longi, anakuonesha, hataki, hatataka uguse, atakuonesha tu kwa longi. So unashindwa kujua na ile imebaki huko ndani inatoshana aje. Sasa kwa akili yako anasema, hey, kama hii inatoshana hivi, inakaa yenye imebaki huko ndani ni kubwa. Hakuna kitu. Mwanaume ambaye anajiamini atakutolea kitu, atafungua longi angushe hapo ding na uone kuni kaa imesimama. Yes. Mwanaume ambaye ako na Kuni ndogo wanapenda doggy style, wanapenda doggy style sababu ile doggy style inapatia huyu mwanaume uwezo wa kuingia vizuri na ana feel, na hata wewe mwanamke utahisi kuwa huyu mwanaume amekugusa kona mzuri, amekugusa vizuri, amefunika ile nunu vizuri. Yes. Number 15, hapendi missionary. Yes, most of them missionary style. Unajua wakati mwanamke amelala missionary, kuma yake inakuwa iko deep, na wakati unamuingia kuna uwezekano kuna sehemu ambazo zinamzuia yeye kufika, especially kama mwanaume ako na kitambi, hiyo kuni kukufikia kule ndani inakuwa challenge. If I'm lying, andika hapo chini I'm lying. If you are a lady, na ninajua kuna challenges mob zenye mnapitia, especially kwa wale wanaume wako na vitambi. Missionary inakupatia challenge, inabidi mnabadilisha style, and the style yenye mna prefer sana ni doggy style. Alafu nambari ya mwisho ambayo ni namba 16, anakuwa na excuses, more excuses zenye huyu msee mmedate, mmekutana for occasionally, mara mingi sana, lakini in public areas hataki kuenda na wewe in any private room. Anakuwa na excuses after excuses kwa amekuwa na kuavoid kukuchapa kuni, na excuses zake ni mob sana. Oh, nilikuwa na emergency. Oh, niko na emergency, ninataka tu kuone tu dakika 2 niende. Oh, kidogo simu imelia, mko na yeye. Hata labda anaambia tu rafiki yake ampigie after 10 minutes, kidogo ameenda. Yani ako na excuse after excuse. Huyu ni mwanaume ako na kuni ndogo, so he's avoiding shame, ana avoid umwanike, ana avoid aibu, anaepukana na aibu kabisa. Yes. Natumai kuna jambo ama mambo ambayo umeweza kujifunza kutokana na hii topic ya leo, hii video ya leo. Tafadhali nimekuambia kuwa like sio kitu ya kunyima mtu, kushare sio kitu ambayo inakukosti, au sio? Yes. Thank you so much for watching, na ninatumai kuwa my sister, hii video imeweza kukujibu ama umeweza kupata majibu yako hapo ndani. Mwah.